Yes, alright. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote ambacho kina trend ama kina headline. Namaanisha kwamba update zote zile za kispoti pamoja na entertainment. Bwana, unapozungumzia kwamba wananchi unazungumzia wazee wenyewe ambao ndo wenye nchi pia ambao ndo wenye Yanga yao bana. Hao ndo watu ambao huwezi kuambia cheo chochote kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans. Na leo niko pande za Karume, niko na shabiki hapa mkongwe na pia ni mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Naye si mwingine bali ni Juma Nauja aka Skudu Makudubela. Bwana mzee, habari yako?
Salama kabisa, habari ya kwako?
Nashukuru Mungu. Unaje na hali?
Salama, nashukuru Mungu.
Tuko kwenye vuguvugu la usajili hapa, ligi yetu bado haijaanza, lakini kuna mambo mengi ambayo yametokea hapa katikati. Kuna wachezaji ambao wametemwa, kuna wengine ambao wameongezwa, na kubwa kabisa ambalo limeweza kutufikisha mpaka hapa ni kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans kufanya usajili. Wenyewe wanasema ni usajili wa kikubwa, usajili wa kiutu uzima, namaanisha kumchukua Clatous Chota Chama, kumchukua Jean Baleke huyo ambaye tayari mshamtambulisha, lakini pia kuna wachezaji wengine nyota kama walivyo akina Prince Mpumelelo Dube. Wewe kwanza kama mwanachama na shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, kwanza wewe matarajio yako ni yapi kuelekea msimu wa 24 25?
Nashukuru Mungu. Kwanza matarajio ya Yanga Afrika ni kufanya vizuri kimataifa zaidi, kwa sababu kikosi ambacho tuko nacho ni kikosi ambacho kinapaswa kichukue ubingwa wa Afrika. Umeona eh? Matarajio ya hapa nyumbani sisi tushamaliza, kwa sababu sisi ndio memba wakubwa ni kwa kuchukua mataji mara nyingi zaidi kuliko timu yoyote. Kwa hiyo kwa Tanzania nafikiri hatuna mpinzani. Kwa hiyo tunaangalia sasa hivi kimataifa zaidi, na ndio maana kikosi ambacho kimesajiliwa kinaenda kutikisa Afrika. Unapozungumzia wachezaji ambao walikuwepo Yanga sasa hivi ni wachezaji ambao una uwezo wakacheza na timu yoyote Afrika na wakachukua goli nyingi tu. Umeona? Ukianzia kwa goalkeeper Diarra, ukija kwa mabeki upande fullback ya kulia, fullback ya kushoto, beki za kati, viungo vya katikati, washambuliaji wote ni watu ambao watu wa kazi, sio vijana ambao wanakuja kujaribu. Ni timu ambayo imeshaiva tayari, ni wachezaji ambao tayari wako complete, wanajitambua, wana uzoefu wa mechi za kimataifa. Kwa hiyo ni zamu yetu sasa kuitikisa Afrika.
Wanasema kwamba mmejitahidi sana kuchukua wachezaji wa nje. Tukiangalia wachezaji wazawa wamechukua sio wawili, kama sio wawili basi watakuwa watatu. Why hamtaki kuwapa nafasi hawa vijana ambao ni wazao wa Tanzania na mmeamua kujiwekeza zaidi ama kujizatiti kuchukua nyota wa nje?
Wazawa wapo, wachezaji wazawa wapo, yuko Mudathir, yupo Bacca na wachezaji baadhi wapo, hata kina Andabwile pia ni wazawa. Ila cha msingi unachoangalia ni mapungufu ya timu. Unajua, unapoenda kucompete na watu ambao tayari wako giant, lazima uhakikishe kabisa kwamba unapata kikosi imara. Kwa hiyo wachezaji wazawa wapo, lakini kwa sasa hivi ukiangalia hakuna mzawa ambao, yani ukiondoa sisi tuliokuwa nao, kwa ambao wako nje ya Yanga huwezi kumpata mzawa ambaye anaweza kukushindanisha, yani ukapata kitu kikubwa zaidi kimataifa. Kwa hiyo ndio maana kwamba wazao ambao tuliokuwa nao sisi Yanga wanatosha, maana tunaongeza kidogo, tunamuongeza Andabwile, tunamuongeza nayo goalkeeper yule pale, umeona eh? Kwa hiyo wale wanakuja kupush kidogo, lakini sisi tunawekeza nguvu zaidi ili tupate mafanikio ya kimataifa. Kwa hiyo kwa wachezaji waliokuwepo nje ya Yanga hakuna ambaye kwa wazawa ambaye anaweza akawa akaleta ushindani kuwazidi ambao walikuwepo. Ndio maana sisi tuna focus zaidi kimataifa, tumewachukua wachezaji ambao tayari wameshaiva kimataifa. Kwa mfano Chama ni mchezaji ambaye amefanya vizuri kimataifa. Ukimwangalia Baleke pia ni mchezaji ambaye ameshafanya vizuri kimataifa. Ukimwangalia yaani kiujumla kwamba wachezaji wote ambao wameongezwa wamekuja kuongeza nguvu ambayo tayari ilishaanza kujengwa katika kikosi cha Yanga.
Wanasema kwamba mmemchukua Clatous Chota Chama, lakini pia mlimchukua mchezaji ambao walimwacha namaanisha yule pale alikuwa Okra, lakini ameweza kukaa tu msimu mmoja ama nusu msimu na ameondoka na hajadeliver kile ambacho watu wamekitegemea. Lakini pia mnaweza kumchukua kiungo Jonas Gerard Mkude, lakini mwaka mmoja umeisha na mpaka sasa inasemekana ni kama Mkude mmeshaachana naye hivi. Hii kwanza imekaaje? Hamuogopi kwamba hata Chama anaweza asideliver kile ambacho nyinyi mnakihitaji ama mnakitegemea wananchi?
Kwanza unapozungumzia Clatous Chota Chama unazungumzia mchezaji mmoja mkubwa sana. Yaani katika soka la Afrika Mashariki na Kati ukimzungumzia jina la Chama ni jina kubwa. Kwa hiyo huwezi kufananisha na Okra, huwezi kufananisha na wachezaji wengine wadogo wadogo. Hata msemaji wao wa huko alikotoka alikuwa anazungumzia, unapozungumzia kumwacha Chama lazima utafakari mara mbili mbili. Kwa hiyo anajua kwamba ni huyu mtu aina gani. Kwa hiyo Chama ni mtu wa kipekee kabisa, hawezi kufanana nao wengine. Lakini huko nyuma walishamwacha mchezaji kama Amissi Tambwe. Amissi Tambwe walimwacha wakisema kwamba ni mzee, lakini sisi tukamchukua, alipokuja kwetu akanolewa, akawa mfungaji bora. Wenyewe wakaanza kulaumiana, Kwa hiyo hakuna mchezaji ambaye amechukuliwa na Yanga alafu hatatoa performance nzuri, kwa sababu mwalimu amewaona, maanake ni mapendekezo ya mwalimu mwenyewe. Hakuna mchezaji ambaye amekuja pale kwa ajili ya kuwakwaza watu, hapana. Ni malengo, sisi wenyewe tunamhitaji kwa ajili ya kujaza nafasi ambazo, yani kama kuongeza nguvu katika kikosi.
Lakini pia wanasema Jean Othos Baleke wao ni kama hawakuwa na uhitaji naye na ndio maana wameweza kuachana naye aendelee na mambo yake, lakini nyinyi mmeweza kumrudisha pia Dar es Salaam Young Africans. Tutegemee kitu gani kwa Jean Baleke ambacho atakuwa cha tofauti tofauti na alivyokuwepo upande wa pili? Yaani kwenu nyinyi ataleta kitu gani?
Kwanza Jean Othos Baleke alikuwa sio mchezaji wa Simba. Simba walimpeleka kwa mkopo. Kwa hiyo wenye mamlaka na yule mchezaji walikuwa ni TP Mazembe. TP Mazembe waliwapa Simba kwa mkopo. Kwa hiyo alirudi kwenye timu yake, timu yake ikatoa kwa mkopo kwenye timu nyingine. Sisi tumemchukua mchezaji wa TP Mazembe akiwa huru. Kwa hiyo sio mchezaji wa Simba na tunaamini kabisa atatusaidia. Simba hakuweza kumchukua. Sio kwamba walikuwa wanalaumiana hapa walipotoka kipindi cha dirisha dogo kile wakamleta Vunja Bei. Umeona eh? Walipomleta Vunja Bei walianza kulaumiana, kwa nini ametoka Baleke amemleta huyu jamaa, haieleweki. Umeona? Kwa hiyo wenyewe walikuwa wanaanza kushikana mashati kuhusu kuachwa kwa Baleke. Kwa hiyo sisi tumemchukua na hii haijaja kwa bahati mbaya. Huu ni mchakato ulishaanza tangu kitambo kwamba itakuwa hivi A mpaka Z. Sio kwamba amekuja sasa hivi Baleke anachukuliwa kwa sababu ni kwamba yuko free agent, hapana. Huu mchakato ulishaanza tangu muda mrefu kwamba huyu lazima tumchukue, na tunamchukuaje? Lazima aende hivi aende hivi. Kwa hiyo ni cross multiplication inaitwa hiyo.
Wanasema kwamba kuna wachezaji ambao nyinyi mlikuwa wao walikuwa wakiwataka, lakini nyinyi mnakuwa mnaingia dili sasa, dili zinakuwa zinakuja Dar es Salaam Young Africans. Yaani inamaanisha kwamba wao wakipoint mchezaji wao wakiwa wanamtaka nyinyi, sasa mnaingilia dili kwa sababu mlikuwa mna watu ambao wana nguvu na wanaweza kufanya hivyo. Lakini mwaka huu yani wachezaji ambao wamewapointi wote wameweza kuwachukua wao kwa sababu wameamua na wamedhamiria kufanya makubwa. Nyinyi kama wananchi, hii ina ukweli gani kwenu?
Ule ni usanii. Unajua Simba wameshazoea kudanganya. Wewe unaweza kuniambia ndugu mwandishi, unaweza kuniambia katika wachezaji waliochukuliwa pale, niambie, nitajie mchezaji ambaye ametoka timu kubwa ambayo yenyewe ina ushindani katika yani, kwenye kompiti ile kimataifa. Tunazungumzia either Champions League au hata Confederation Cup. Sawa, hebu nitajie mchezaji mmoja katika waliomchukua. Wachezaji wote waliokusanya group lote la wachezaji, nitajie mchezaji mmoja tu ambaye huko alikotoka alifanya vizuri kwenye timu yake, labda ilikuwa inashiriki either Champions League au Confederation Cup, akafanya vizuri. Nitajie mmoja tu.
Wanasema na kina Joshua Mutale bwana, kina Deborah Fernandez ya Mavumbo, uogope.
Hao wachezaji wa kawaida sana, yaani sawa sawa na umekwenda kuokota wachezaji Geita, ni kama vile ulivyomchukua mchezaji wa Geita, ndio hao kina Fernandez, akina Mutale, sawa. Yaani Mutale ni mchezaji wa kawaida. Na ukiangalia sasa, angalia ili ujue kwamba wachezaji wameokoteza. Hakuna mchezaji ambaye wamemchukua katika hii usajili wao, yaani kwenye ligi yao labda nafasi ya pili, timu yake aliyotoka ikashika nafasi ya pili, hakuna hata mmoja.
Unamaanisha kwamba Simba ni okota okota ama ni zoa?
Wameokota, wameokoteza, yaani wameokoteza, wameokoteza. Unajua ukiwa huna hela ndio unakuja mpango wa kuokoteza. Sisi tulishafanya hivyo kipindi hicho, hatuna pesa, tulishafanya hiyo, tumeokoteza kina Balinya, umeona bana, tukajiita jina kubwa ili kufukia fukia kidogo aibu, tukaita kubwa kuliko, tukatoa michango yetu pale, umeona kwa ajili ya kusajili wachezaji wa kuokoteza kama hivi. Kwa hiyo jamaa wamebahatisha. Unapozungumzia mchezaji mfano, si unajua Chama profile yake? Chama unajua kabisa ametoka Simba. Kwanza kabla ya Simba, Chama ameshaifikisha timu yake huko Zambia nusu finali klabu bingwa. Umeona profile yake? Amekuja Simba, Simba imefika hatua ya robo finali karibia ya misimu mitano mfululizo. Chama na mchango kama 60%. Umeona? Hata safari hii kwenye makundi bila Chama magoli yake, yani kwa uzoefu wake, maana timu ilishakufa, haisingefika hata makundi, ila uwezo wa Chama binafsi ndio uliosababisha mpaka Simba ikaingia kwenye makundi. Kwa hiyo nazungumzia Chama ambaye ni mchezaji ambaye ana profile kubwa katika soka la Afrika. Ukija kwenye Baleke, Baleke ni mchezaji ambaye amecheza Mazembe. Sawa. Kwanza alikuwa ni top scorer kwenye ligi ya Kongo, lakini alikuwa ni mchezaji wa TP Mazembe ambayo yenyewe yani kule TP Mazembe Afrika inajua kabisa ni timu kubwa. Sawa. Kwa hiyo ukizungumzia Jean Baleke kule amefanya vizuri TP Mazembe, lakini hata alipokuja kwa Makolo pia kafanya vizuri. Umeona eh? Na wachezaji mfano kama huyu Chadrack Boka. Chadrack Boka ukizungumzia mabeki ambao wamefanya vizuri Kongo, kwanza ni mchezaji wa timu ya taifa ya Kongo, lakini ni mchezaji ambaye alikuwa kwenye kikosi cha kwanza cha FC Lupopo.
Unazungumzia timu ambayo imeshiriki Confederation Cup msimu ulioisha. Sawa, Chadrack Boka ni bonge la mchezaji. Kwa hiyo kila mchezaji ambaye sisi tumemchukua ni mchezaji ambaye amekuja kuongeza kitu, kuongezea pale ambapo waliokuwepo wanakuja kufanya. Umeona?
Na kuna Lameck Elias Lawi, inasemekana kwamba nyinyi ni kama mmeenda kutia mkono pale ili kuweza kuvunja dili hilo hapo, lakini pia upande wa pili wameweza kumchukua Yusuf Kagoma ambaye na nyinyi mlikuwa mkimhitaji kwanza. Hapo kuna ubabe gani umetumika kwa Lameck Elias Lawi, pia kwa Yusuf Kagoma nyinyi mmeweza kumkosa?
Lameck Lawi alikuwa ni mchezaji wa Coastal Union. Lameck Lawi walikubaliana na Simba kuhusu masuala ya usajili, wakakubaliana mchakato jinsi wanalipaje. Simba kwa sababu wamezoea ujanja ujanja, washaambiwa kwamba mtalipa awamu ya kwanza mtatoa kiasi hiki hapa, awamu ya pili ya mwisho itapata tarehe 31 mtatoa kiasi kadhaa. Sasa unajua siku zote watu waliozoea ujanja ujanja, unajua waliozoea vya kunyonga vya kuchinja haviwezi. Ushaelewa? Ilipofika tarehe ambayo wamekubaliana ya mwisho, hela ambayo walitoa hela kidogo ile pale siku wanatakiwa wamalizia wakupeleka. Sawa. Kwa hiyo maana yake moja kwa moja kwamba wamevunja mkataba, makubaliano. Sio makubaliano, mkikubaliana kwamba tutafanya hivi, kama hujafanya maana yake wewe umevunja makubaliano. Kwa hiyo kuhusu Lawi, Simba wenyewe kwa sababu ya aina yao mifumo ya ujanja ujanja ndio iliyosababisha mpaka yule Lameck Lawi Coast wakasema kwa sasa tumebadilisha dili limekufa kwa sababu mkataba mmeuvunja, makubaliano mmeyavunja. Umeona kwa Simba wenyewe ndio waliosababisha.
Na kwa Yusuf Kagoma pia wameweza kumtambulisha na wamemsainisha kandarasi ya miaka 2. Yaani ni kama Yanga wamechotwa juu kwa juu, yani wameingia wao alafu jamaa wakaja sasa wakaingilia hilo dili na wakamchukua, na sasa yuko pale Msimbazi na msemaji wao anasema yuko tu kule sasa hivi anakula matunda mazuri.
Namtambua Engineer Hersi, mtu mmoja anaitwa Engineer Hersi au kamati ya utendaji ya